Jasho la damu au jasho na damu, vyote vinaweza vikatumika kama misamiati mipya kuelekea katika mpambano wa kukata na shoka siku ya Jumamosi kule Kinshasa nchini Congo, pale Kunguru TP Mazembe anapoenda kumvaa mnyama katika mchezo wa marudiano klabu bingwa Afrika. Katika mchezo wa awali Simba ililazimishwa sare ya kutofungana, ingawa katika uhalisia ilistahili kupata matokeo. Nasema walistahili kwa kuwa wao ndio walitawala mchezo katika idara nyingi. Simba waliongoza kwa kumiliki mpira, walimiliki kwa asilimia 54 ukilinganisha na 46 za TP Mazembe. Walipiga mashuti 12 ukilinganisha na 10 ya TP Mazembe. Lakini ukiachana na vitu hivyo, jambo la msingi zaidi ni kujua kama Simba walitawala maeneo muhimu ambayo huenda yangewapa ushindi. Licha ya mambo yote hayo, lakini Simba walionekana kufanya vibaya kwa baadhi ya maeneo na ya kitakwimu. Mfano, wachezaji wa Simba walipoteza mipira 19 ukilinganisha na 7 ya TP Mazembe. Kupoteza mipira ni kukosa umakini, na hii inaweza ikawaathiri Simba katika mechi ya marudio. Kingine, Simba walishindwa pia katika mipira ya 1 against 1, duo ones, yaani mipira ya 50 kwa 50. Asilimia 58 Simba walishinda mipira hiyo, lakini TP Mazembe walishinda mipira hiyo kwa asilimia 66. Simba pia waliongoza kwa kufanya madhambi, walifanya madhambi mara 23 ukilinganisha na TP Mazembe waliofanya mara 22. Kama Simba watafanya makosa mengi zaidi, itawaruhusu TP Mazembe kutumia mipira hiyo ya kutenga kwa kuwa ni wazuri kwa kupiga faulo. Katika dakika 90 zote za mchezo wa awali, Simba imefanya shambulizi moja tu la kushtukiza, huku TP Mazembe wakishindwa kufanya shambulio lolote la kushtukiza. Kushindwa kufanya mashambulio ya kushtukiza wakati timu imeingia na mfumo wa 4-4-2 ni dalili za kutoumudu mfumo huo. Katika mchezo wa awali, Simba ilianza na mfumo wa 4-4-2, Zana Omar Kolbali, Elasto Edward Nyun, Serge Pascal Wawa na Mohamed Hussein Zimbwe Jera. Viungo wanne wakati walianza ni Clatous Chota Chama, Jonas Mkude, James Kotei na Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima. Na kule mbele striker wawili Meddie Kagere na John Raphael Bocco walianza. Juuko Murshid na Emmanuel Okwi ndio walioingia kuchukua nafasi za Pascal Wawa na Clatous Chama mtawalia. Katika kikosi hiki walionekana kumiliki mpira katika eneo la kati, na hii ilimfanya James Kotei kung'ara katika eneo la chini. Kiujumla, Shabalala alionekana kung'ara zaidi ukilinganisha na mabeki wengine. Katika eneo la kiungo, Kotei na Niyonzima walionekana kung'ara zaidi ukilinganisha na Mkude na Chama. Kwa upande wa TP Mazembe, wao hawakuwa na tofauti yoyote ya kimfumo. Wao huanza na mfumo wa 4-2-3-1, mabadiliko makubwa yakiwa kwa upande wa wachezaji hasa katika eneo la goalkeeper, beki na kiungo. Beki kama Dijo Isama Mpeko alianzia benchi na hakucheza kabisa katika mchezo huo, na nafasi yake kuchukuliwa na Godet Masengo. Mabeki wengine waliozoeleka walianza kama Kabaso Chongo, Kevin Mondako Zatu na Joseph Ochanya. Katika eneo la kiungo wa chini, TP huanza na viungo wawili, ambapo Mike Mika alianza na Christian Kofi. Katika viungo watatu wa juu, Abdullahi Sissoko, Tresa Mputu na Leilfon Karaba walianza, huku Jackson Muleka akibakizwa kama mshambuliaji wa mwisho. Kupitia mfumo wa 4-2-3-1, TP walionekana kuimarika zaidi eneo la kati na la ulinzi, kwani pindi timu ilipokuwa inashambuliwa ilikuwa na mabeki watano, yaani kiungo mmoja wa kati Mike Mika na Christian Kofi alishuka chini zaidi kusaidia ulinzi. Mike Mika alionekana kung'ara zaidi katika mchezo huo. Alifanya kila aliwezekanalo kuhakikisha safu yake ya ulinzi inakuwa salama. Timu ilipokuwa inashambulia ilikuwa na wachezaji watano kama washambuliaji, yaani box to box midfielder mmoja wa chini hupanda juu kuungana na viungo watatu wakati na mshambuliaji Muleka na kuwa na jumla ya wachezaji watano mbele. Katika kikosi hicho cha TP Mazembe ni wachezaji watatu pekee tegemeo hawakuanza katika kikosi cha kwanza cha kocha Patrick Mihayo Kazembe. Nao ni goalkeeper Ibrahim Mukoro, beki wa kulia Djoy Sama Mpeko na kiungo wa kulia Meschack Elia. TP Mazembe walijaribu kucheza kwa kutanua mpira kuhakikisha wanailazimisha Simba ijiachie eneo la kati, na walifanikiwa kufanya hivyo hata baada ya mabadiliko aliyofanya kwa kumwingiza Meschack Elia, Nathan Sinkala na Glody Likonza.
Je, Simba ifanye nini kupindua meza?
Natarajia mbinu za kiuchezaji ndizo zitakazowapa matokeo Simba. Kule Kinshasa hakuna mashabiki wa Simba kama wa uwanja wa Taifa. Maana yake lazima Patrick Aussems aje na game plan yenye tija kwa timu kutokana na aina ya wachezaji aliyokuwa nao. Katika mchezo wa awali alitumia mfumo wa 4-4-2. Naona hii ni kutokana na majeraha ya Emmanuel Okwi, lakini Okwi angekuwa fiti kwa 100%, Aussems angetumia mfumo wa 4-3-3, na hata mimi nashauri mfumo huu ndio ukatumike kupindua meza kule nchini Kongo. 4-3-3 hutumia mabeki wanne, Simba wakianza na Zimbwe kushoto, Kolibali kulia, katikati Juko na Erasto Nyoni. Hapa beki itakuwa imekaa sawa. Mfumo huu hutegemea utimamu wa viungo watatu wa kati ili kuleta fluidity na flexibility ya timu. Timu inakuwa na uwezo wa kumiliki mpira, kukaba na kufikisha mpira eneo analotaka. Aussems anaweza kuanza na James Kotei kama kiungo wa chini. Kwa sababu ni mechi ya ugenini, huyu kazi yake iwe ni kuilinda beki pekee, yaani defender. Kwa hiyo Kotei atumike kama mlinzi wa walinzi. Mfumo huu unamhitaji controller, yeye awe anaunganisha vyema eneo la kati na kushusha pressure ya timu yake na timu pinzani. Huyu ni kiungo wa kati, central midfielder. Hapa Mkude anafaa zaidi, hasa kutokana na aina ya mpira anaocheza. Mwisho kabisa, eneo hili linahitaji mpishi, yaani creator. Huyu ndiye kiungo mshambuliaji anayeunganisha eneo la kati na la ushambuliaji. Clatous Chota Chama Mzambia anastahili kucheza nafasi hii. Faida kubwa aliyokuwa nayo ni uwezo wa kukaba kuanzia juu na kushambulia kwa kupiga pasi za mwisho na mafanikio wakati wa kukokota mpira, successful dribbling. Mkude na Clatous Chama wacheze juu kidogo ya James Kotei, na hapo ndipo Mkude hubeba majukumu makubwa zaidi, kwani anatakiwa achezee katikati ya Chama creator na Kotei defender, yeye ni controller. Mfumo huu ndio ulimpa mafanikio makubwa Pep Guardiola akiwa pale Barcelona, akiwa na viungo kama Sergi Busquets, Andres Iniesta na Xavi wakipewa majukumu kama ya Mkude, Kotei na Chama. Kwa upande wa washambuliaji, Meddie Kagere anastahili kuwa striker wa mwisho, central forward. Anafaa kucheza hapo kutokana na sifa kuu ya kukaa eneo moja ukilinganisha na John Rafael Boko, huku Boko na Okwi kucheza pembeni ili kumsaidia Meddie Kagere kuweka pressure katika eneo la beki ya kati. Emmanuel Okwi akicheza kama mshambuliaji wa pembeni, wide forward, huwa ni hatari zaidi akiwa na mpira na hata wakati wa kushuti. Kucheza kama Cristiano Ronaldo katika eneo hilo kutaipa mafanikio makubwa klabu ya Simba katika mchezo wa marudio. Okwi na Boko lazima wajue jukumu lao kubwa, mbali na kushambulia, wanahitaji kukaba kuanzia juu na wanaweza kupanua uwanja zaidi kuchezea nje ya boksi la 18. Lakini wakati mabeki wa pembeni wanapopanda, wao inatakiwa waingie ndani kuongeza nguvu eneo la Meddie Kagere. Kagere lazima akae pale mbele bila kutoka na kuliacha eneo hilo. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mabeki wa TP Mazembe kama Chongo na Zatu hupanda kushambulia wakijua timu anayocheza nayo ni ya kawaida. Kama Kagere atafanya hivi, maana yake anawalazimisha mabeki hao wakati kufanya makosa ambayo yanaweza yakawa faida kwa mnyama Simba. Mabeki wa pembeni Zimbwe JR na Kolibali ni lazima wakawe makini zaidi. Lazima wawe na uwezo wa kujua ni wakati gani wanatakiwa kushambulia, yani overlapping. Kuoverlap kunahitaji nafasi ya kufanya hivyo. Kama watafanya kwa nafasi sahihi, Simba itanufaika, lakini kama watakosea kufanya timing nzuri, watajikuta wanafeli. Ni matarajio yangu kuwa Okwi atakuwa msaada mkubwa kwa kikosi cha Msimbazi, hasa kwa mipira ya kushambulia kwa kushtukiza na mipira mirefu ikijumuishwa na kasi na uwezo wa kupiga vyenga nje ya 18. Pia atatumika kupunguza kasi ya beki mmoja wa pembeni kati ya Ochanya na Isama kushambulia kama wingback kupitia overlapping. Kotei na Mkude watakuwa na kazi kubwa sana ya kuhakikisha timu inatulia na Manula haguswi ovyo na hafikiki kirahisi. Tukumbuke, Mazembe huanza na viungo watano katikati, wawili wakiwa chini na watatu juu. Kama Simba watacheza kwa mkakati, hasa kushambulia na kukaba, Simba lazima watinge nusu fainali. Kwa kutumia mfumo huu, Simba ikiwa inashambulia itakuwa na wachezaji saba, yaani mabeki wawili wa pembeni wakiungana na Chama na Mkude na washambuliaji watatu wa juu, jumla yao itakuwa ni saba. Wakati wa kushambulia, Simba itakuwa na walinzi watano. Akiongezeka James Kotei, lazima balaa litatokea endapo TP Mazembe watafanya mashambulizi ya kushtukiza, hasa katika kipindi cha mpito, yani transition period. Maana yake nyuma Simba itakuwa na mabeki watatu pekee ambao ni Kotei, Nyoni na Juko. Hivyo kama Simba watataka waweze kushinda kirahisi katika mchezo huo, lazima wazuie na wawe makini hasa zaidi katika kipindi cha mpito, kipindi ambacho Zana Coulibaly na Zimbwe Junior watakuwa wamepanda juu. Hii maana yake itawabakiza mabeki watatu tu nyuma na ni hatari zaidi kwa upande wa backline ya Simba. Michezo ya ugenini ina nidhamu yake ya uchezaji na mfumo wa 4-3-3 unaweza ukawa ni mfumo wa ushambuliaji au kujilinda kulingana na aina ya wachezaji wanaotumika na majukumu waliopewa. Mfumo unaweza kubadilika na kuwa 4-2-3-1, yaani Kotei na Mkude wawe chini zaidi, Chama aungane na John Boko na Emmanuel Okwi katikati na Kagere abaki juu peke yake. Na mfumo kama huu ukitokea, maana yake Simba watakuwa wanatarajia kushambulia kwa kushtukiza, yani counter attack. Je, unadhani Simba wanaweza kupindua meza? Unahisi Simba watakwama wapi? Usisahau kusubscribe kuungana nami. Bila shaka utatoa maoni yako hapo chini kujua, je, Simba Unaipa nafasi gani ya kufuzu katika hatua hii? Na je, mbinu hizi nilizokuletea hii leo SoccerData, unahisi zinaweza zikaisaidia Simba au wapi kuna udhaifu? SoccerData inawatakia kila la heri Simba katika mchezo wao huo wa mwisho wa marudiano iweze kushinda na kuiwakilisha nchi. Kila la heri Simba, kila la heri Tanzania, kila la heri timu kwa ujumla wake. Asanteni, please subscribe.